Nisha, moja ya story ambayo imetrend hivi sasa zaidi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni swala la mimba, kwa maana tunazungumzia ujauzito. Lakini wengi wametaka kufahamu ujauzito ulikuwa ni wa nani, lakini hujaweka wazi. Tupe sasa mkasa mzima wa hiyo mimba ya Nisha. Imefikia wapi?
Kwanza kabisa kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa wale ambao wametokea kuwa wananichunguza au wananifuatilia tangu nimeanza safari ya sanaa mpaka hapa ambapo nimefika, Nisha sio mtu wa kumwasilisha Salma katika medias. Unapomzungumzia Nisha, humzungumzii Salma.
Una maana gani?
Ninachomaanisha ni kwamba yule ambaye ana mimba sio Salma, ni Nisha. Ndio maana nikasema
Ngoja rudia tena. Kwamba
yule ambaye ana mimba sio Salma, ni Nisha.
ni Nisha. Okay.
Ndio maana nikasema kila kitu kinatokea kwa sababu, na Nisha huwa hapendi kumpresenti Salma katika medias. Sina mimba.
What?
Yeah. Mimi ni balozi wa watoto waishio katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo kama balozi niliamua nifanye uchunguzi. Katika uchunguzi huo niliamua kutengeneza filamu ambayo ndio chanzo cha watoto 75% wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kuna wazazi ambao walibakwa, wakaja wakajifungua watoto wakawatupa, wakaja wakaokotwa. Kuna wazazi ambao mambo mengi ambao mwanamke amekuwa akiyapitia katika maisha yake yakasababisha kuja kuzaliwa wale watoto wa mitaani, vitu kama hivyo. So mimi ni mtu ambaye sio wa kutembea sana na kujua huku kuna hiki, kuna kile, kuna kile, kuna kile. So kama nataka kufanya filamu, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba huwa napenda kufanya uchunguzi katika filamu zangu, inaweza kanichukua hata mwaka mzima ili mradi nijue kile ambacho naenda kukifanya kiko vipi. Niliamua kumvaa mtu anaitwa Mariana na nikampresent katika jamii. Alafu nikasema story yake kwa ufupi katika mtandao wangu wa kijamii, nikaandika story ya yule mtu. Lakini the way ambavyo watu walipokea ilinipa shauku ya kutaka kubeba ule uhusika zaidi na kuja kujua maumivu ambayo nitakuja kuyapata, au yule mtu ambaye amepitia kubakwa, vitu kama hivyo ambavyo anaweza akavipata. Nikaamua mimi nijipresent vile, nione kile ambacho naenda kukifanya kinaumiza kiasi gani, ili niweze kuvaa uhusika zaidi. So Nisha akabakwa, Nisha akabeba ujauzito. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunaingia production. Ni mtu ambaye nilikuwa nalia muda wote kwa sababu nilichokipitia katika ile story ambayo ni ya kutengeneza, ni filamu ambayo itakuwa ikachezwe na watu, lakini nilichokipokea ambacho nilitaka kuexperience, mtu alobakwa anakuaje. Nimepokea vitu vingi, kuna usaliti, kuna kutengwa, kuna kupendwa, kuna kuaktiwa kwamba unapendwa, vitu kama hivyo. So hiyo ndo ilikuwa maana ya yule Nisha ambaye aliweza kuwepo pale. Na kama mtu aliweza kuangalia vizuri, first post ambayo niliposti sikuwa mimi, ni Nigeria, lakini watu moja kwa moja wakajua ni Nisha. So wameipokea. Najua tena Watanzania wakiona kitu dada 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 kinazuka, kinakuwa, kinafanyaje, oh my God, akabakwa, akafanya kitu gani? So nimejifunza kama msanii, natakiwa niingie shule nijifunze. So kupitia jamii yangu nikajifunza. Kuna matusi mengi nikatukanwa, lakini mwisho wa siku nimepata kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Nisha hana mimba.
Yes, I am not pregnant.
Na ilikuwaje kwaje mpaka ukaweza kutuonesha zile picha ukiwa una tumbo kubwa, eh? Nini kile ambacho kilikuwa kinafanyika?
My director ameweza kunitengeneza kwa muda wa miezi 6. Kwanza kabisa natakiwa ninenepe, kama unavyoona mwili wangu umeongezeka.
Ni kweli nimekuona.
Yeah, then Yeah, unataka unenepe ule sana uweze kunenepa.
Lakini ulikuwa unaenda gym nini?
Then unapewa, unajua tena ukikutana na watu ambao wanajua, unajua the way ya kukutune, hata ukipiga picha unaonekana she's pregnant. Unakula chakula kile ambacho unakipenda. Mimi napenda sana wali maharagwe. Nashiba alafu navimbisha, napiga picha kwa chini hivi. Kipost people, oh, kweli. That is it.
Naomba sasa nifahamu ni imekupa matokeo yapi? Ni kwamba familia ilichukuliaje? Ni kwamba walikuwa wanafahamu toka awali mpango mzima ulivyo, mpenzi wako wa sasa? So, kwa sababu tukaona watu wengi wakaanza kujudge inawezekana ni mimba ya Nay wa Mitego, ikaja wengine wakajudge Baraka Da Prince, wengine kila mtu akazungumza ya kwake. Naomba nifahamu matokeo ni yapi ambayo ukayapata baada ya kile ambacho ulikuwa umekiwasilisha kwenye mitandao.
The point ilikuwa ni kuweza kumvaa Mariana na kuweza kuona wale wanawake ambao wanapitia katika mazingira kama yale ambayo nimeyawakilisha wanapata matatizo gani kiuhalisia zaidi. Kwa hiyo ilinibidi niweze kumficha kila mtu ambaye ananizunguka.
Filamu inaitwaje? Na inatoka lini?
Mariana, mwezi wa pili tukijaliwa.
Okay. Wahusika kwenye hiyo movie
Ni Nisha. Sipendi kutaja sana wahusika wangu au story inaendeleaje, lakini kwa in short ni story ambayo inamhusu mwanamke superstar ambaye alirubuniwa na superstar mwenzake, akabakwa, then akawa na unaibu katika kile ambacho amekipata, akaweza kuvumilia mpaka miezi 5. Mimba imekuwa kubwa, kila mtu anamuuliza mimba ni ya nani, anashindwa kupresent. Amani ilitoka katika moyo wake. Kuna vitu vingine vingi vikatokea hapo, jamii ikaja ikamtenga. Kuna vingine nikavipata katika jamii yangu, katika kile ambacho nilikipresent kikawa hivyo. Turudi kwenye swali lako lililopita kwamba nimepata hasara gani katika hili na niliwezaje kuficha, kufanyaje vitu kama hivyo. The point is, wakati tumekaa na cabinet tuliambiwa kwamba hii ni kazi. Kwa hiyo kama ni kazi, hapa hamna cha baby, honey wala sweetheart, hamna cha mama, babu wala mjomba. Kila mtu hataki kujua siri hii. Okay? So nika present vile. Nakumbuka my boyfriend ameona post niko China
wa sasa wewe?
na mimba. Hey, kwanza alikuwa like, what the hell, what this Nisha? Nikamwambia kwanza nikawa simjibu. Unajua sipendi kumdanganya mtu, nikawa simjibu. Yani ananiuliza hiki mimi najibu hiki, ananiuliza hiki mimi najibu hiki. Ni mtu ambaye ni mstaarabu, mpole, hapendi kukurupuka. Akasubiri nirudi ili tuyazungumze. Yakaishia hapo China.
Wakati huo ulikuwa wapi?
Yeah. So kwenye kurudi na mamangu naye akaja akasikia skendo hizo kwamba mtoto wangu ana mimba kabakwa. Mama alichanganyikiwa. Yeah, kuchanganyikiwa, akaja nyumbani. Akanikuta, we, mbona nasikia hivi afu nakuta uko hivi? Nikamwambia, yeah, ikabidi nimwambie ukweli kwamba mama kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Baada ya kurudi hapo.
Maanisha hata kama kwa nini unajiriski hivi, hata kama ni kazi, kwa nini sasa unajitoa katika nani ambaye atakuamini kwamba hii ilikuwa ni kazi? Nikamwambia mama, mimi ni kama mwanajeshi. Mwanajeshi siku zote yupo kazini. Kwa hiyo mimi siku zote niko kazini. Ili kuweza kutengeneza kazi nzuri, lazima niuvae uhusika. Kwanza kabisa nisamehe. Ila watu watajua ukweli muda si mrefu. Yeah, so hiyo ndo changamoto moja hapo. Mamangu alikuwa na hasira na mimi, vitu kama hivyo. Lakini changamoto kubwa, my boyfriend, his family.
Twende kwa mama, ilimchukua muda gani kukuelewa sasa na kukubaliana na ile hali?
Hadi sasa hivi bado haiko sawa kutokana na hivyo kwamba hapendi kusikia mwanae kafanya hiki, kafanya hiki hivi. Yeye anajua ukweli, lakini watu wanazungumza kitu kingine. Yeah. Kwa hiyo bado haijamchukua kama mzazi. Unajua hata rumors zinakuwa zinakuumiza hata kama mwanao haiko vile, lakini ukisikia kitu ambacho unahisi kabisa hichi kitu ni kibaya kwa mwanangu, utaumia. Yeah.
Okay. Twende kwa boyfriend. Ni kwamba na yeye pia alikuwa kwenye ule mstari wa watu ambao hawakuwa na ukweli wa toka awali kwenye mpango mzima wa filamu yako.
Alivyopokea, reaction yake ilikuwaje? Na mpaka sasa mpo vipi?
Yeye ni mtu ambaye ananisikiliza, tunasikilizana, tunaheshimiana. Nikamwambia, ikabidi nimwambie tu ukweli. Bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, akaniona niko sawa. Tukawa tuko sawa, lakini najua tena mimi na wazazi na yeye na wazazi, kuna vitu kama hivyo, kuna ndugu, marafiki hawaelewi. Kwa hiyo hata yeye anakuwa anachanganyikiwa, hata kama unajua kusikia ni msichana wako.
Bakwa.
Oh my God. Inaumiza, sio vitu kama hivyo ya. Lakini anaelewa sasa hivi.
Upande wa familia yake.
Naamini kwamba atakuja kuelewa pia zaidi na zaidi.
Umezungumzia pia upande wa familia yake. Kipi kinaendelea mpaka sasa?
Nawaheshimu sana wakwe zangu. Sipendi kuwazungumzia kwenye medias.
Okay.
Yeah, mimi ni wife material.
Hatumfahamu huyo muhusika kwa maana ya boyfriend. Ni nani?
Yeah, huwa sipendi kumpresent Salma katika medias. Napenda kumpresent Nisha. Ingawa Nisha anamuumiza yule Salma, vitu kama hivyo, yeah. Lakini sipendi kumtaja boyfriend wangu ambaye na date naye kwa sababu that's not my life. Maisha yangu mimi ni kupresent kazi zangu, biashara zangu, vitu vya ambavyo vimesababisha niwepo hapa kwa ajili ya interview, niwepo watu wanisikilize afu wapokee kitu, waweze, wengine wanalia, wengine wanaumia, wengine wanafurahia. Yeah.